Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba imepanga kufanya makubwa. Klabu ya Simba haihitaji kufungwa kirahisi kwa msimu ujao. Yaani klabu ya Simba makosa waliyofanya msimu huu tayari wameshayajua na wapi ambapo wanafaa kusajili. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba kuelekea msimu ujao wamepanga kuwasajili wachezaji ambao watakuwa ni wazoefu, yaani hawatoweza kusajili wachezaji vijana wenye umri mdogo zaidi. Yaani kama mchezaji ana umri wa miaka 20, 21, 22 hawatasajili, kwani tayari wachezaji wa aina hiyo wapo ndani ya klabu hiyo. Ukitazama Pape Ousmane Sakho, Jimson Mwinuke, unatazama pia kwa upande wa Peter Banda, ni wachezaji vijana waliopo ndani ya klabu ya Simba ambao kwa upande wao Simba wanaamini kwamba kuelekea msimu ambao unafuata watakuwa tayari wamejirekebisha vizuri na watakuwa na msaada. Hivyo kwa kuelekea msimu ujao wanapanga kuwasajili wachezaji ambao watakuwa na uzoefu mkubwa ili waweze kushinda pia kwa urahisi zaidi. Taarifa ambazo zimetoka huko nchini Zambia, tayari wameripoti kwamba klabu ya Zanaco imemuuza mshambuliaji Moses Phiri kunako ndani ya Tanzania, na klabu ambayo imemsajili Moses Phiri ni klabu ya Simba. Ni kwamba Moses Phiri kipindi anatua ndani ya klabu ya Zanaco alisaini mkataba wa miaka 3, hivyo alisalia na mkataba wa mwaka mmoja. Tangu msimu uliopita klabu ya Simba walihitaji kumsajili Moses Phiri, lakini kwa upande wa Zanaco baada ya kuwepo kwenye michuano ya kimataifa wakashindwa kumuondoa na wakaamini kwamba inabidi wapambane kimataifa zaidi. Lakini ndani ya msimu huu tayari Zanaco wamekubaliana kila kitu na klabu ya Simba na kila kitu kimekwisha. Hivyo kinachosubiriwa hivi sasa ni kwa upande wa klabu ya Simba waweze kuthibitisha taarifa za kumnunua mchezaji huyo, yani kumtambulisha moja kwa moja, kwani kwa upande wa klabu ya Simba wamekuwa na taratibu. Mchezaji wakimsainisha hivi sasa wanakuja kumtambulisha kipindi ambacho dirisha kubwa limefunguliwa. Hivyo tayari chanzo cha habari huko nchini Zambia kimeweza kuripoti taarifa kwamba mchezaji huyo Moses Phiri msimu ujao atakuwepo ndani ya Tanzania na tayari amekamilisha kila kitu, amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Simba. Imekuwa ni habari nzuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya muda mrefu kumzungumzia Moses Phiri, mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa. Umri wake ni miaka 29, lakini pia fahamu amecheza pia soka huko nchini Ureno zaidi ya misimu 4 ndani ya klabu ya Academico Viseu, lakini pia baadaye akajiunga na klabu ya Covilhã, ndipo akarejea nyumbani klabu ya Buidicon. Hivyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu na ni mzoefu zaidi. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wamenasa mshambuliaji ambaye ana vitu vingi, ana uwezo wa kucheza winga wa pembeni, winga wa kulia pamoja na kiungo mshambuliaji, lakini pia hata namba 9 ana uwezo wa kucheza. Hicho ndicho kigezo ambacho wamekiangalia klabu ya Simba. Hii yote inakuja baada ya msimu huu kutofanya vizuri. Hivyo kwa upande wa msimu ujao Simba wanahitaji kufanya vizuri zaidi. Ili uweze kufanya vizuri ni lazima uwe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Tayari taarifa kutoka huko Zambia zimeripoti, licha ya hapa Tanzania bado hazijaweza kuripotiwa. Hivyo tunachosubiri ni kwa upande wa klabu ya Simba waweze kuthibitisha. Kwa upande wako, unadhani Moses Phiri atakwenda kuwasaidia klabu ya Simba au itakuwa ni kawaida tu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.